Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za kutokomeza ukatili wa kijinsia halmashauri ya Tanganyika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeweza kuhuisha na kuzipa mafunzo kamati za kata za kutokomeza ukatili wa kijinsia MTAKUWA katika kata zote 16 za halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ili ziweze kushiriki kikamilifu kufikia malengo ya taifa ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Mchango wa wadau katika kupambana na ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya wilaya ya Tanganyika inashirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kupambana na ukatili wa kijinsia. Halmashauri inatoa shukrani za dhati kwa shirika la SATIF kwa kuwezesha mafunzo ya MTAKUWA kwa kata 10 za halmashauri ya wilaya Tanganyika. Mafunzo yaliyowasilisha wajumbe wa kamati za MTAKUWA ili waweze kwenda kutekeleza majukumu yao kwa weledi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia halmashauri inatoa shukrani za dhati kwa shirika la Plan International kupitia mradi wa Vuma kwa kuwezesha mafunzo ya MTAKUWA kwa watendaji wa kata na maafisa maendeleo ya jamii ambao ni wenyeviti na makatibu wa kamati za MTAKUWA ngazi ya kata. Mafunzo hayo yamewajengea uwezo na kuwapa mbinu na ujuzi kwa wajumbe hao wa kamati za MTAKUWA katika kupambana na ukatili wa kijinsia kwa kushirikiana nyanja zote katika jamii. Halmashauri ya Tanganyika tunakuahidi kuwa kilele cha maadhimisho haya ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia hayatakuwa mwisho wa harakati zetu, bali tutaendelea kuwa na mkakati mbalimbali hadi tutakapofikia malengo ya kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba uendelee kuzungumza na wadau na mashirika mbalimbali ili waweze kuja kushirikiana nasi katika jitihada hizi za kupambana na ukatili wa kijinsia. Na kwa hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna shaka, kwani umekuwa kinara katika kushirikiana na kutuunganisha na wadau mbalimbali.
Kwa kipindi hiki cha siku 16 ambapo leo tunahitimisha, tumeweza kutembelea halmashauri ya Nsimbo na halmashauri ya Tanganyika kwa kata zifuatazo. Kwa Nsimbo ilikuwa ni kata ya Mtapenda, Kanoge, lakini kwa Tanganyika tulitembelea kata ya Tongwe, Mpanda Ndogo kwa shule za sekondari Kakoso, shule ya msingi Ifukutwa. Kwa Nsimbo ilikuwa ni Mtapenda, Mtakuja, Kabatini na Kanoge. Na kwa maeneo hayo yote tuliweza kutoa elimu kwa wanafunzi wapatao 9612, wa kike wakiwa ni 4334, wa kiume wakiwa 4837. Lakini sambamba na hilo tuliweza kutoa elimu ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto kwa walimu wapatao 48. Aidha, mkoa wa Katavi kampeni hii ni endelevu. Ni matarajio yetu kama mkoa tunataka tufikie idadi kubwa ya wanawake na watoto ili tuweze kuwapa elimu. Naomba nizungumzie hali ya uripoti. Hapo awali uripoti wa matukio ya ukatili wa kijinsia kwa mkoa wetu ilikuwa ni kwa asilimia 12, lakini mpaka sasa tunavyozungumza hali ya uripoti wa matukio ni asilimia 72, kitu ambacho kwetu sisi ni mafanikio. Na labda nizungumzie kidogo, yani inapokuwa inatokea matukio ya ukatili, watu wanavyozidi kuripoti ofisi za watendaji, dawati la polisi, ofisi za maafisa ustawi, maendeleo ya jamii, sisi kwetu ni mafanikio. Naamini kwamba elimu imefika, watu wameelewa, sasa wanajua ni wapi waelekee.
Katika siku hizi tumejifunza mambo kadha wa kadha ambayo yameongozwa na kauli mbiu inayosema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Ni kwa namna gani tunaweza tukazuia? Moja ni kuona dalili zozote zilizojitokeza na kutoa taarifa kwa vyombo vya dola, kwa vyombo vya usalama, kwa viongozi wa serikali ngazi zote, kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji, mtaa, hata kama ni kata, ni tarafa, wilaya, popote ambapo utapata kuna fursa ya kutoa taarifa, tutoe taarifa ili mtu yeyote anayejihusisha na ukandamizaji au unyanyasaji wa kijinsia aweze kuchukua hatua za kisheria, na sheria zipo kuwasubiri wale wote ambao wanakaidi maadili.
Sisi wanadamu wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tunaye wajibu wa kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya ukatili wa kijinsia. Aidha, wanawake na wasichana ndio kundi kubwa ambalo limeonekana kuathirika katika familia, na hivyo yanachangiwa pengine kuwepo na uwezo wa kipato kidogo, ama elimu duni, ama kutokuwa na ujuzi, ama mila potofu ambazo zimekuwepo ndani, desturi kandamizi, zote hizo tuzipinge, lakini kubwa utegemezi. Na ndio maana serikali imeendelea kutoa fedha kuwawezesha akina mama, kuwezesha vijana wa kike na wa kiume, lakini kuwezesha watu wenye ulemavu ili waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Ndugu zangu, akina mama na akina baba, tuhakikishe kwamba tunaunga mkono jitihada hizi ili kuleta maendeleo na usawa kwa wanawake, usawa ambao utapunguza changamoto ambazo zinawakabili. Tuvielekeze vyombo vya dola, vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba vinashirikiana na wananchi kwa ukaribu ili kupata taarifa za kijinsia na kuchukua hatua stahiki, ikiwemo kuwafikisha mahakamani. Lakini dawati letu la polisi, taasisi na asasi mbalimbali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuhakikishe kwamba tunakinga kikamilifu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba ya mradi wa Vuma. Mradi wa Vuma ambao unatekelezwa mkoa mzima wa Katavi, ambao uko chini ya mashirika yake matatu ambao ni Plan International, Femina Hip pamoja na Umati. Mradi huu umelenga kufanya kazi katika maeneo makuu yafuatayo. Eneo la kwanza ni kwenye eneo la shule za sekondari ambapo shirika la Femina Hip linatekeleza shughuli zake kwa kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya kiafya pamoja na vitendo vya ukatili wa kijinsia katika maeneo ya shule za sekondari. Lakini eneo la pili ni kutoa elimu katika maeneo ya afya. Kwenye eneo la afya, wenzetu Umati wanashughulika moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba afya za wanajamii wote mkoa wa Katavi zinaimarika. Lakini eneo la tatu ni wenzetu Plan International ambao wanatoa elimu katika eneo lote la nje ya shule, kwa maana ya jamii nzima ambayo inazunguka mkoa wa Katavi.